Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Waqia anasema, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun. Alikuwa anauliza swala, ni swali hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mnayaona maji ambayo mnakunywa? Na sio kunywa tu, katika matumizi mbalimbali, katika matumizi ya tohara, katika matumizi ya kuoga, katika matumizi ya chooni kule kwenda kustanji, katika matumizi na matumizi ya kusafisha nguo zenu, kusafisha miili yenu. Afara'aytumul maa alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu, hivi nyinyi ndiyo mnayeteremsha minal muzni, kutoka mawinguni, am nahnu almunzilun, au ni sisi? Ni Mwenyezi Mungu ndio anayeteremsha. Kisha baada ya kuteremsha yakawa chini ya ardhi. Sasa ikiwa chini ya ardhi mtayapataje? Mtayapata kwa kuchimba. Uchimbe kwa mkono kama yako karibu, uchimbe kwa nyenzo zingine kama yako mbali. Na sisi alhamdulillah tumepata ufadhili, tukapata mfadhili akafanya kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuongoza na kumjalia kuja katika mji wetu na kijiji chetu na kutupatia hiki ambacho ametupatia. Ni baada ya Mwenyezi Mungu kuyateremsha huko minal muzni, katika mawingu, kisha yakafika katika ardhi na yakawa chini ya ardhi. Sasa tutapata vipi haya maji? Tukayapata kwa namna tuliyoyapata. Zamani watu wakienda kuchota huko chini bondeni, lakini sasa hivi walillahi alhamd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta bwana kama huyu na akafanya alichokifanya, na nyinyi ni mashahidi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa tabibi nufusina Abil Qasim Mustafa Muhammad. Saleni Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mzee wetu Shekhe wa kitongoji hichi, wazee wangu, maimamu, watoto zangu na watoto ambao nimekuja nao, Naso na Sheikh Jamal na ndugu yangu Juma na wote mliopo hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumemaliza salama na tumeweza kuiona Eidul Fitr ambayo watu wote sio wenye bahati, wengi wameshatangulia kwa Mwenyezi Mungu, na bado wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani vita vinaendelea, watoto wanauliwa, kina baba wanauliwa, kina mama wameuliwa, wazee wameuliwa, watoto wameuliwa, wamekosa mahala pa kuishi. Kama mnavyojua kwenye mitandaoni, mnavyosikia ndugu zetu wa Palestina ambao wako kule, pia kimezongwa msikiti wetu Al-Masjid Al-Aqsa ambaye ndio msikiti wetu wa kwanza ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndio aliondoka kutoka pale kwenda Mi'raj, lakini leo iko mikononi ya watu ambao hawastahiki kuwa nayo. Kwa hiyo wako watu wanaigombania kwamba tuirudishiwe msikiti wetu na mahala petu, wanadhulumiwa, wanaonewa. Basi kabla sijaendelea sana, ningependa sana tuchukue fursa hii ya dakika moja tuwaombee wote waliokuwa wamefariki, waliondoka dunia, waliofika kwa Mwenyezi Mungu, waliotangulia. Hao wote wanaonewa, waliofariki, wako mahospitalini, wagonjwa, wamekosa maji, wamekosa chakula. Sisi tumeiona Idi, tumeiona Ramadhani, tumefuturu. Wenzetu walikuwa hawana hata maji ya kufuturia. Hali ilikuwa mbaya namna gani, mtaona na mlisikia na mmeona. Kwa hivyo, kwa nichukue dakika moja tuwaombee hao marehemu wote waliotangulia mbele ya haki, wazazi wenu na wazazi wetu, inshallah Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema, na hawa waliochangia katika maji ya hapa na zilizopita nyingi sana, na bado tutaendelea inshallah. Mungu atupe na awape wote kheri inshallah. Al-Fatiha. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تاب الله بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. Amin ya rabbal alamin. Wazee wangu watukufu, siku kama hii ya leo ni siku tukufu kwetu sisi tuliobahatika kuiona mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumemaliza Idi, na wengine bado nafikiri sita tumemaliza jana. Kwa hivyo wote waliobahatika, Mwenyezi Mungu inshallah funga zao na funga zetu wote atukubalie inshallah. Sasa kama tulivyosema kwamba siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kisima ambayo tulichimba kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kulikuwa tuna hamu sana kwamba tuweze kuipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini alhamdulillah naamini watu wametumia maji kiasi ambayo imewezekana, lakini leo tumekuja kukabidhi rasmi kwenu nyinyi. Sasa kama ndugu yangu alivyosema aya ya Qur'an, na pia ndugu yangu Jamali na mwanangu mwingine hapa amesoma sura inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Haya yote ni aya za Mwenyezi Mungu, lazima zituguse katika moyo kama ndugu yangu alivyosema. Kwa hivyo aya hizi za Qur'ani zinazungumza mambo mengi ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi, kuumba binadamu, wanyama. Haya yote ni ya kufikiria. Mwenyezi Mungu ameiumba maji, almaa kullu shay'in hayy, na kila uhai inahitajia maji. Kwa hivyo hii maji tuliyokuwa tunayo leo, tuliyoipata kwenye ardhi ambayo tumeichimba, hii itumike kwa salama, wanyama wapate, binadamu wapate, mimea ipate, wenye shida maji, Waislamu na wasio Waislamu wote maji wapate bure bila kuwa na masharti yoyote. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufungua hii maji na maji yako mazuri masafi. Sasa nasaha kwangu kwenu nyinyi ni kwamba maji hii iangaliwe vizuri, tengeneze kamati ile inaweza kuiangalia maji iendelee vizuri, na pale ambapo maji itakuwa inaleta matatizo kisima, tutawacha namba ya huyu fundi, muwe mnamfuatilia, mnaangalia maji yaendelee kutoka. Maji haya yanaweza kuishi kwa siku nyingi sana ikiwa mtaiangalia vizuri. Na tufanye dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii maji iwe shafaa insha Allah, kila atakayetumia iwe ni shafaa kwake, kama pale Mwenyezi Mungu alipomjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amechukua ile kisima kule Madina ambayo amefanya maji imekuwa ni shafaa. Na pia tunapokwenda Maka tunakuwa na maji ya Zamzam, Mwenyezi Mungu ameweka ile ni shafaa. Basi na sisi watu wadogo sana mbele ya mtume, mbele ya maima, mbele ya aima ahli albayt alayhi salam, ni watu wadogo sana sisi, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba kwa fadhila za ahli albayt, fadhila za mtume wetu, inshallah maji haya yawe pia ni shafaa inshallah. Basi baada ya kusema haya, naomba sasa imamu wa hapa au shekhe wa hapa afanye dua ya kutaka hii maji yetu iendelee vizuri, na hao wote waliochangia katika kufanikisha kisima hiki Mwenyezi Mungu awape afya na umri mrefu, na marehemu wao wote inshallah awalaze mahala pema peponi inshallah. Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadi min khalqika tarfata ayn birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.